Ili uweze kula pesa ya mwanaume wako, hakikisha unatanguliza pesa yako kwanza, alafu ndo pesa ya mwanaume ifike. Pesa ya mwanaume ni rahisi sana kutoka kama wewe mwanamke umewekeza pesa yako. Kwa mfano, mwanaume amekuita njoo sehemu fulani. Acha hizi tabia za kumwambia mimi sina nauli, nitumie nauli. Huwezi kupata pesa ya mwanaume na huwezi kuona upendo wa mwanaume. Tumia nauli yako, fika mpaka pale. Baada ya hapo, mnataka kuseparate, mwanaume atakupa nauli na unamwambia mimi pesa sina, pesa nilokuwa nayo ndio nimeitumia nauli ya kujia hapa, atakupa. Mwanaume anakutumia message sijui eti haumjibu, unamwambia mimi sina salio, unakosea. Tumia vocha yako alafu baada ya muda kaa kimya. Mwambie salio langu limeisha, sina salio la kukujibia, atakutumia salio. Katika kila kitu, tumia pesa yako kwanza alafu baadaye mwambie kitu changu fulani kimeisha, atakupa. Hivyo ndo pesa ya mwanaume inapotoka. Usitarajie mwanaume atakupa pesa yake moja kwa moja pasipo wewe kutumia gharama zako. Tumia gharama zako, alafu gharama za mwanaume zitakuja zaidi ya ile ambayo umeitumia.